Katika eneo hili. Milia.
Naam, asante sana Clement Masombo kwa kutujuza tu kuhusiana na yale yanayoibuka katika kaunti hiyo ya Nyeri. Bila shaka utulivu unaonekana, lakini shughuli zimelemazwa, hivyo basi hakuna kile ambacho kinaenda mbele wala kusonga nyuma. Tukiachana na hayo, tusonge moja kwa moja katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo mwenzangu ambaye anafahamika kama Elvis Kosgei yupo katika eneo la Eldoret. Elvis, hujambo? Kipi kinachoendelea katika maeneo hayo? Shughuli zimelemazwa, Wakenya wamejitokeza, wanaharakati wanataja lipi? Tupe taswira kamili.
Ya Uasin Gishu ambapo hii leo ikiwa tarehe 25, kuna baadhi tu ya uwezekano ama muonekano ule ambapo kwamba vijana wanastahili kuandamana, hususan ikiwa ni makumbusho tu ya mwaka mmoja tangia kutokee na yale maandamano ya kitengo cha Gen Z. Lakini kama unavyoona mji wa Eldoret, sawia ni kwamba shughuli za kawaida zinaendelea. Tunaona kwamba shughuli za uchukuzi zinaendelea kama kawaida, na maeneo ya biashara vile vile. Baadhi ya wafanyabiashara tumeona kwamba kuna maduka ambayo yamefunguliwa, huku kuna maduka mengine tunaona kwamba kwa kufikia sasa hayajafunguliwa. Maybe labda ni kuwa tuna hatihati uwezekano wa labda ya maandamano, huenda pawe na vurugu ambayo huenda ikatishia baadhi ya maeneo hayo ya biashara. Lakini kama unavyoona madereva wa taksi, madereva wa matatu na wafanyabiashara wengine tu wakiwemo wale wahudumu wa bodaboda wanaendeleza shughuli zao kama kawaida. Nilikuwa nimezungumza na kamishna mkuu wa kaunti ya Uasin Gishu ambaye ni Edison Nyale. Vile vile anasema kwamba vitengo vya usalama vimeshika doria na kuhakikisha kwamba kaunti hii ya Uasin Gishu hapata kuwepo na fujo wala vurugu ama jambo lolote ambalo litazua zogo na kuvuruga utulivu ambao umekuwa ukishuhudiwa katika siku za hivi nyuma. Itakumbukwa kwamba mnamo mwaka 2024 kwenye maandamano ya Gen Z kuna baadhi za biashara ambazo zilivamiwa humu mjini ikiwemo maeneo ya burudani. Kuna eneo ambalo serikali ya kaunti ya Uasin Gishu vile vile tulishuhudia kwamba kuna magari ambayo yaliteketezwa, lakini kipindi hiki tunaona kwamba mambo ni tofauti kwa kuwa kwa kufikia sasa hatuoni maandamano yoyote kutoka kwa waandamanaji kama ilivyokuwa imeratibiwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutakuwa tunalifuatilia kwa kina. Vile vile tuzungumze na baadhi ya wadau wanaohusika wakiwemo vikosi vya usalama, vitengo vya usalama na hali kadhalika idara ambazo zinahusika katika kuimarisha vitengo vya usalama. Lakini kama unavyoona katika jiji kuu la Eldoret ambao ni kaunti ya Uasin Gishu, kwa hivi sasa shughuli za kawaida zinaendelea, uchukuzi unaendelea kama kawaida, baadhi ya wafanyabiashara wamefungua biashara zao, baadhi ya wahudumu wa bodaboda wanaendeleza biashara zao za kuwabeba wateja pasipokuwa na hati yoyote. Kwa hiyo mida baadaye tutakuwa vile vile tunazungumza ama tunazunguka katika mitaa mbalimbali ikiwemo mitaa ya mabanda ya Langas, hali kadhalika Kamkunji na maeneo mengine tu ambayo tutakuwa tunapiga darubini kuangalia hasa ni jambo lipi ambalo litakuwa linatukia katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Kwa hiyo kutoka kwangu Elvis Kosgei sina la ziada, narejesha pale studio huku tukiangazia kaunti mbalimbali humu nchini na jinsi siku ya leo ikiwa Juni tarehe 25 ni masuala yapi ambayo yatakuwa yanapewa kipaumbele, yapi ambayo yatakuwa yanazingatiwa na ni yapi ambayo yatatoa vile vigezo ambavyo vinahitajika katika upeo wa kitaifa. Kutoka kwangu Elvis Kosgei sina la ziada, naurejeshea pale studio.
Asante sana Elvis Kosgei kwa kutujuza yanayoibuka katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Shughuli kama kawaida